Na viongozi wa Ulaya wapinga wazo la kuanza tena mazungumzo ya mkataba wa Uingereza kujiondoa kutoka umoja huo maarufu kama Brexit, baada ya wabunge wa Uingereza kumtaka Waziri Mkuu Theresa May kurudi Brussels na kuomba kubadili kifungu kinachohusiana na kuacha wazi mpaka wake na Ireland. Uamuzi huo ulichukuliwa jana na Baraza Kuu la Bunge la Uingereza. Abdu Shakur Abud anaripoti.
Point of order, the Leader of the Opposition, Mr. Jeremy Corbyn.
Because since we've had this
Bi May anakabiliwa na changamoto kubwa, kwani tayari viongozi wa nchi za kusini mwa EU waliokutana katika mji mkuu wa Cyprus wa Nicosia hapo jana walitoa tangazo kwamba wangali wana dhamira ya kuona Uingereza ikiondoka chini ya makubaliano yaliyofikiwa na hakuna makubaliano mapya yataanzishwa. Rais Macron amesema EU inataka kuona Uingereza ikiondoka chini ya mkataba uliokubaliwa.
Comme le Conseil européen de décembre l'a clairement indiqué.
Kama vile Baraza la Ulaya lilivyoeleza bayana kwamba makubaliano haya ya kuondoka yaliyofikiwa kati ya Umoja wa Ulaya na Uingereza ndiyo mkataba mzuri kuliko wowote ule na hauwezi kujadiliwa upya.
Hapo ndipo May anakabiliwa na kazi kubwa ya jinsi atakavyoweza kuwarai viongozi hao wa EU kubadili msimamo wao, hasa baada ya msemaji wa rais wa Baraza la Ulaya Donald Tusk kusema kwamba hakuna nafasi ya kufunguliwa tena majadiliano miezi miwili tu kabla ya Uingereza kuondoka EU hapo Machi 29 baada ya kuwa mwanachama wa miaka 46. Mabadiliko hayo yametokea huko Uingereza jana jioni baada ya wabunge kuidhinisha mkataba wa May walioukataa wiki mbili zilizopita kwa kura 317 dhidi ya 301, lakini waliweka sharti ya kutaka kipengele juu ya kuacha wazi mpaka wa Jamhuri ya Ireland na Uingereza wazi kinachofahamika kama backstop kibadilishwe. Kipengele hicho kina lengo ya kuzuia kuwepo na ukaguzi wa mpakani kati ya pande hizo mbili pale Uingereza itakapojiondoa kutoka EU. Anayesifiwa kuokoa mkataba huo hapo jana ni mbunge wa Kiconservative mwenye ushawishi mkubwa Graham Brady, aliyependekeza kipengele cha mbadala ikiwa viongozi wa EU watakubaliana nacho. Bi May akizungumza baada ya kura hiyo amesema hivi sasa amepata nguvu kurudi Brussels kujadili upya.
It is now clear that there is a route that can
Ni wazi hivi sasa kuna njia ambayo itaweza kutupatia wingi mkubwa katika baraza hili kuweza kuondoka EU tukiwa na mkataba. Hivi sasa tutachukua mamlaka haya kwenda mbele na kutafuta mabadiliko.
Bi May hata hivyo alikiri kwamba hakuna hamu yoyote miongoni mwa viongozi wa Ulaya kuanza mazungumzo mapya. Kwa upande wake, kiongozi wa upinzani wa chama cha Leba Jeremy Corbyn anaeleza kwamba wako tayari hivi sasa kukutana na May kwa mazungumzo baada ya kukubali lazima kuwepo na mkataba kabla ya kuondoka EU.
Could I say that we are prepared to meet her to put
Tuko tayari kuwasilisha mapendekezo kutoka chama cha Leba juu ya aina ya makubaliano tunayotaka na Umoja wa Ulaya. Tunataka kulinda ajira, kulinda kiwango cha maisha na kulinda haki nchi hii.
Wachambuzi wanasema hawaoni vipi May atafanikiwa, hasa baada ya mkutano wa Nicosia hapo jana kusisitiza kwamba hakuna kufunguliwa tena mazungumzo. Serikali ya May hata hivyo imeahidi kurudi tena bungeni Februari 14 kuja na majibu kutoka Brussels. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.